Sasa kikubwa tunachokifanya, kwa sababu kwanza tunawapa elimu. Tukishawapa elimu tunajua wao tayari wameshapata elimu kutoka kule kwenye community wanakotokea. Kwa hiyo wakifika hapa, yani tunafika kuwabadilisha yale mawazo kutokana na zile elimu walizopata. Kwa sababu na wengine wanapofika hapa wanakuambia kabisa, yani maneno tunayosikia huko mtaani, yani ni tofauti na nyie mnayetuambia. Na sisi tunawaambia sisi ni wataalamu na sisi ambao tumepata mafunzo. Na kabla ya kupata mafunzo kwanza sisi wenyewe tulishapewa elimu. Baada ya kupewa elimu na sisi vile vile na sisi tulikuwa na mawazo potofu tuliposikia mara ya kwanza, lakini elimu inasaidia. Baada ya kupata sisi elimu wenyewe kwa hiari yetu tukachanja. Kwa hiyo wengi tumeshawabadilisha mawazo na sasa hivi wanakuja wenyewe kwa hiari yao. Mara ya kwanza zilivyotolewa zile chanjo za JJ, siku ya kwanza walikuwa wanasuasua hivyo hivyo, lakini kipindi cha mwisho kwa kweli, yani watu walijaa kiasi kwamba mpaka wakawa wanagombania hizi chanjo, kiasi kwamba mpaka tukasema sasa jamani, basi ngoja tuwape kwanza nani wazee ambao wametoka mbali wamekuja kufuata hizi chanjo. Vijana wanatuambia, kwa hiyo hawa wazee ndio wenyewe mnaowapendelea, ina maana sisi vijana tufe wakati sisi vijana ndio nguvu kazi, unaona? Lakini sasa pale ndio ikawa hiyo changamoto. Tumeenda vijijini nako ilikuwa hivyo hivyo. Watu wanasema, yani tumejaribu kuhamasisha kwa kweli, yani kuna siku mpaka watu wanataka kugombana kwa ajili ya kugombania chanjo. Zile zikaisha.